Victoria, leo tarehe 20 mwezi wa 7 2024, na kuvalisha pete hii iwe alama ya agano la ndoa kati yangu mimi na wewe. Tukafurahie maisha mapya ya ndoa siku zote za maisha yetu. Ee Bwana Yesu, naomba utusaidie.
Amen. Makofi mengi na vigelegele ya shangwe.
Walter, leo tarehe 20 mwezi wa 7 2024, na kuvisha pete hii iwe alama ya agano la ndoa kati yangu mimi na wewe, tukafurahie maisha mapya ya ndoa siku zote za maisha yetu. Ee Bwana Yesu, naomba utusaidie.
Amen. Leo hii natangaza rasmi ndugu Walter Gerard Machange pamoja na Victoria kuwa mke na mume kuanzia sasa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mwanangu, hapa mimi mwenyewe dakika hii sina uwezo wa kuivunja hii ndoa tena. Jamii zetu ziishi vizuri, tunawategemea sana. Makofi kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Walter Machange wa kanisa la Yesu ni Alfa na Omega kwa mataifa yote. Siku ya leo ni siku ya furaha kwangu. Mimi ni bwana harusi, leo nimepata mke. Na katika sherehe ya siku ya leo
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Alibaba. Haijazoeleka watoto wanaishi katika mazingira magumu, yatima, pewa nafasi katika sherehe za watu ama mikusanyiko ya watu wenye furaha kama wageni walioalikwa. Lakini leo wamekumbukwa na Bwana na Bibi Walter Machange kwa kualikwa na kupewa hadhi ya wageni rasmi kwenye ndoa yao. Walter Machange ni mchungaji wa kanisa la Yesu ni Alfa na Omega kwa mataifa yote lililopo Fidifosi kwa Morombo jijini Arusha. Amefunga ndoa na Bi Victoria Molel. Ndoa hiyo takatifu imefungwa katika kanisa la Yesu ni Alfa na Omega lililopo kwa Morombo jijini Arusha, huku watoto wa kituo cha kulea watoto yatima cha Faraja wakiwa zaidi ya 60 wamealikwa kwenye shughuli hiyo pamoja na baadhi ya watu wachache wasiokuwa mashuhuri. Mchungaji Walter na Bi harusi Victoria hapa wanazungumza na vyombo vya habari na kueleza sababu zilizopelekea wao kualika watoto hao na kuwa wengi kwenye shughuli yao.
Tulikubaliana na mwenzangu tualike watoto wa kituo cha wenye uhitaji cha Faraja maeneo ya Tengeru washiriki pamoja na sisi siku ya leo. Baada ya kuona watoto kama hao hawahusishwi sana kwenye mambo kama haya ya sherehe ya harusi, yani ni kama wameachwa. Kwa sababu hiyo sisi tukaona tuwachukue, tuwe karibu nao, wajue kwamba dunia bado ni nzuri. Kwa hiyo tunawapenda, tunawajali, ni rafiki zangu. Nimekuwa mara kwa mara ninawatembelea kama baba, kwa hiyo hata wao wananifahamu wenyewe. Kwa sababu hiyo nimeona au tumeona siku ya leo tushiriki pamoja nao kwenye sherehe hii. Kwa hiyo watoto hao wa kituo cha Faraja Tengeru ndio wageni rasmi kwenye harusi yetu. Kwa hiyo tumeweka mstari wa mbele siku ya leo. Tumeshuhudia sehemu mbalimbali katika mialiko ya harusi. Mtu anapoandikiwa kadi anaandikiwa kwamba usije na watoto. Sasa hilo jambo vile vile limekuwa halifurahishi kabisa. Na hata nikialikwa kwenye harusi yako ukiniandikia kadi nisije na mtoto, harusi yako siwezi kuhudhuria. Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Kwa maana hiyo unaposhikana na watoto hasa hao wenye uhitaji, Yaani maana yake unakuwa umemgusa Mungu kwa moja kwa moja. Kwa sababu hiyo Mungu wa mbinguni atakubariki, atakuinua. Ninawaambia na wengine waweze kufanya mambo kama haya kwenye harusi mbalimbali, badala ya kualika wale wenye pesa tu matajiri, siku moja wajitolee, waalike au waite watoto kama hawa. Itakuwa ni baraka, itakuwa ni jambo kubwa katika maisha yao, hata katika hiyo ndoa itabarikiwa sana. Kwa sababu hiyo nimeona ya kwamba watoto hawa ni watu ambao wanahitajika kupewa kuonyeshwa ukaribu na upendo, kwa sababu wengine hawana baba, wengine hawana mama, wamekwenda wamelelewa kwenye vituo. Kwa hiyo sisi ambao tupo tuwaonyeshe ukaribu na upendo, tuwe pamoja nao, tuwakaribishe katika nyumba zetu, kwenye sherehe zetu. Ni watoto wazuri na ninawapenda.
Labda wao watoto watajifunza nini kupitia hii ndoa takatifu ambayo umeiendea wewe na Bi Victoria, lakini kingine?
Jambo hili moja kwa moja linawapelekea kuona kwamba na wao katika jamii ni watu wa muhimu, kwa sababu huenda hawajawahi alikwa kwenye sehemu kama hizi. Kwa hiyo tunapoonyesha upendo wa aina hii, wanajiona kama ni watu kama watu wengine duniani wanaopendwa. Kwa hiyo watakuwa na ujasiri wa kujiona ni watu ambao wanafaa katika dunia, kwa sababu tukiwaonyesha upendo wa karibu.
Okay.
Ndio.
Na sherehe yako sasa umeipangaje ili umri wao waruhusu, kwa maana labda kuna ukumbi, kuna chakula, kuna vinywaji vya namna gani ambavyo vinaendana na umri wao?
Ndio sherehe yetu. Mimi kama mchungaji ni sherehe ya vinywaji kama soda, chakula, na watoto hawa ndio ambao watakuwa meza kuu. Ndio wageni rasmi.
Okay.
Sio matajiri, hapana. Tumeamua tuwachukue hawa leo, tufurahi pamoja nao, tuiambie dunia na yenyewe itambue watoto kama hawa. Sio wawe wanaitwa siku za sikukuu tu, hapana. Hata matukio ya sherehe kama haya, sherehe mbalimbali, unapoamua kualika watoto kama hawa ni baraka mbele za Mungu.
Mwisho kabisa, una marafiki wengi wenye fedha, watu maarufu, lakini hatujawaona leo. Tumewaona hawa watoto kwa kiasi kikubwa. Wao hawakuwa na taarifa au umezungumza nao kwa namna gani ili watoto wapate nafasi na wao wasionekane?
Na kwa kweli nina marafiki wengi serikalini, kwenye vyombo mbalimbali vya nchi hii, marafiki wakubwa tu ambao ningesema ninawaita hapa wangekuja, lakini wengine nimezungumza nao nikawaambia sherehe hii nimealika watoto wale wenye uhitaji ili nisherekee pamoja nao, nao kweli wameniunga mkono. Kwa hiyo hata watakapoona jambo hili kwamba sijawaalika watafurahi. Watafurahia jambo hili kwa kuwa nitakuwa nimeugusa moyo wa Mungu. Ndio.
Okay, mwisho kabisa ujumbe wako kwa jamii?
Ujumbe wangu kwa jamii, ninataka jamii itambue ya kwamba watoto hawa ni watu muhimu sana. Watakapoonyeshwa upendo watakuwa ni watu wazuri sana katika siku za mbele, watakuwa viongozi wachapakazi, watakuwa ni watu ambao wanafaa sana wenye kuisaidia jamii endapo wataonyeshwa upendo wa karibu kama huu.
Majina yangu naitwa Victoria Walter Machange. Kwa kweli siku ya leo ni siku njema sana kwetu, ni siku ya furaha mno. Tunamshukuru Mungu sana kwa tukio hili la leo.
Watoto hawa unapowaona mnapata faraja gani?
Watoto hawa, kwanza mimi napenda watoto sana. Napenda watoto mno. Na ninafurahi ninapowaona hivi, kama hivi tumewaita tufurahi pamoja, tule katika siku ya leo tunapofurahi tufurahi pamoja.
Okay. Na hili wazo lilikuwa la kwako au la Mr., na mlijadiliana vipi na iwe vipi?
Kwa kweli tulijadiliana sisi wawili, tulikaa tukajadiliana, tukaona ni vizuri tuwachukue watoto hawa tufurahi pamoja. Alafu pia tuoneshe wanavyoona hivi wanafurahi, kwa sababu ni watoto ambao hawana wazazi. Hivyo tukiwaonesha ukaribu kama hivi wanafurahi, wanaona kama hawako wapweke, yani hawajaachwa wapweke duniani.
Wito wako kwa jamii sasa kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba tuwapende watoto hawa, tuwakumbuke pia kwenye matukio kama haya. Tuwaone ni wa thamani pia.
Asanteni, kila la heri.
Kwa majina naitwa Berta Leo, natokea Faraja Orphanage. Kweli tumefurahi kwa huo mwaliko, pia watoto wamefurahi. Pia mimi hapa ndo nimeagizwa na mkurugenzi kuja na watoto Ili kuweza kusherehekea pamoja na watoto. Tumefurahi kweli, tumefurahi sana, na pia watoto wamefurahi.
Wamefurahia nini zaidi?
Wamefurahia mwaliko, wamefurahi tulivyokuwa kanisani, wamefurahi sana.
Wamejifunza nini unapoongea nao kupitia tukio hili?
Watoto wamejifunza mengi, wamejifunza maandiko yaliyokuwa yanaelezewa kanisani. Kweli wamejifunza mengi. Wamejifunza umuhimu wa kuwa na ndoa, kuwa na familia nzuri, na wanapokuwa na wenyewe watakuwa wamejifunza, watakuwa na familia zao.
Watakuwa na familia zao. Jamii unaiambiaje?
Jamii mimi naiambia watembelee watoto yatima sehemu mbalimbali, yaani watoto yatima pia wazee ambao hawana msaada pia wakawasaidie. Mungu atawabariki.
Na azma iliyotukuka wamewapa keki ya pili. Watoto nyosheni mikono kwa ishara ya kupokea. Asante, karibu.
Kwa kweli ninapenda watoto.
Ndio.
Kuhusiana na swala hili tulipokaa tulitafakari, tukaona katika sehemu ya wale ambao tungeweza kuwaalika, tukaona tualike watoto hawa.
Ndio. Ndio.
Wengine hawana wazazi, wanalelewa katika vituo, na mambo kama haya hatujawahi kuona kwa kweli mtu mwenye sherehe yake ya harusi akaamua kuacha marafiki zake wenye hela, watu mbalimbali, akachukua watoto kama hao. Sijaona. Zaidi ya yote huwa ninaona kadi zimeandikwa usije na mtoto pale mwishoni. Sasa mimi nitaka kuambia watu, kwenye sherehe yako nikikuta imeandikwa hivyo siji, kwamba usije na mtoto siji.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watoto.
Watoto kama hao. Ndani ya mstari mmoja. Wanagonga cheers namna hiyo. Taratibu namna hiyo. Wanagonga cheers. Asante kwa wakati wa wageni rasmi wanamaliza namna hiyo. Naomba nilete meza ya Bishop, msajili wa ndoa siku ya leo. Karibu Bishop pamoja na meza yako uje kuchea. DJ, lete Bishop.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.